Habari za wakati huu mtazamaji wa kipindi cha Jimbo Langu. Karibu tena Dodoma, nikukaribishe ujiunge nasi tunapozungumzia masuala ya majimbo mbalimbali. Tuko hapa takriban sasa, huu ni mwezi wa tatu tumeanza tangu mwezi wa 4, mwezi wa 5 na huu mwezi wa 6 tunapoelekea kukamilisha bunge la bajeti. Wabunge wako hapa kwa ajili ya kutetea changamoto zako, lakini kuyasema mafanikio yaliyofikiwa katika jimbo lako. Lakini serikali pia iko hapa kwa ajili ya kuzungumza yale walioyafanya kwa mwaka wa fedha huu unaomalizikia mwezi wa 6 na mikakati ijayo ya mwaka wa fedha mpya wa serikali utakaoanza tarehe 1 mwezi wa 7. Katika studio zetu za hapa bungeni tumemwalika mbunge wa Mlalo, Rashid Shangazi. Huyu si mbunge mpya katika macho yako, ni mbunge ambaye umekuwa ukikutana naye katika maswali mbalimbali, akiuliza maswali ya kisekta, lakini maswali ya kijimbo, lakini mambo mengi kama hayo ambayo yanahusiana na maswala ya bunge. Mheshimiwa Rashid Shangazi, karibu katika kipindi cha Jimbo Langu.
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa kupata fursa hii ya kuweza kuzungumza nanyi nami nieleze mambo kadha wa kadha ambayo yanafanyika ama yanakusudia kufanyika katika jimbo langu, lakini pia na nchi yetu kwa ujumla wake.
Naam. Naam, karibu. Umekuwepo hapa tangu mwezi wa 4, mwezi wa 5 na sasa ni mwezi wa 6 tunaendelea na mkutano huu wa bunge la bajeti. Vipi unavyoona mwamko wa bunge katika kuwatetea wananchi wao katika majimbo yao?
Nashukuru sana. Kimsingi tu kama ulivyosema tumekuwepo hapa kutoka mwezi wa 4 hadi sasa tuko sasa mwezi wa 6, takriban miezi mitatu hii.
Naam.
Kwa kweli kumekuwa na mchanganyiko wa hoja kwa maana namna ambavyo wabunge wanazungumzia shida, wanavyozungumzia changamoto, kero za wananchi. Yako maeneo ambayo tunafanana kwa maana kwamba akizungumza mbunge mmoja eneo fulani, inawezekana anachokizungumza kinafanana moja kwa moja na ambacho kiko katika jimbo langu. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba ilikuwa ni mijadala mizuri iliyojikita zaidi katika kwanza kupongeza serikali kwa yale ambayo imeyafanya kupitia bajeti ya 2023/24, lakini pia kuomba haya mapya ambayo sasa ndio yametufanya tuwepo hapa kuomba kwa ajili ya mwaka wa fedha wa 24/25.
Naam.
Lakini kwa msingi wa yote kubwa ambalo nimeliona limekuwa na mwitikio chanya ni pongezi za wabunge, kwa maana kwamba serikali ya awamu ya 6 imefanya jitihada kubwa za kupeleka pesa za miradi ya maendeleo ukilinganisha kidogo na huko nyuma tulikotoka.
Naam.
Maana yake ni kwamba kufika robo tatu ya mwaka, karibia sehemu kubwa ya miradi ya maendeleo pesa zilikuwa zimefika kwa asilimia 60 na 65. Kwa maana tukiamini kwamba robo tatu iliyobaki ni rahisi kukamilisha. Ziko sekta ambazo labda hazikupata fedha kabisa, zina sababu zake, lakini kule ambako fedha zimekwenda kwa mtiririko mzuri ambao tunaamini kufika tarehe 30 Juni zitakuwa zinaweza zikafikisha asilimia 100.
Naam. Umekiri kwa maneno yako kwamba serikali imepeleka fedha nyingi katika maeneo mbalimbali, japokuwa yanatofautiana. Lakini wewe kama jicho lako mbunge, fedha ndio zimepelekwa. Kupeleka fedha ni jambo moja, lakini usimamizi wa zile fedha, kufanya kazi iliyopelekwa kwa ajili ya zile fedha ni jambo la pili. Ninyi kama wabunge mnaenda na kamati zenu, mnatembelea miradi mbalimbali, mnaona fedha inayopelekwa na serikali, je, inaendana na kile kinachotekelezwa?
Asante sana. Kwenye eneo hilo bado nikiri kwamba tuna changamoto.
Naam.
Serikali inafanya jitihada kubwa za kupeleka fedha kwenye haswa katika ngazi za halmashauri. Lakini changamoto iliyoko kwenye halmashauri nyingi ni kwamba tuna watendaji muhimu sana ambao halmashauri nyingi hazina hawa watendaji. Kwa maana kwamba wahandisi wa majengo, wahandisi wa barabara, wahandisi wa miradi ya maji na kadhalika. Kwa ujumla sekta binafsi ya uhandisi, kada nzima ya uhandisi ina watumishi wachache kiasi kwamba iko baadhi ya maeneo miradi haisimamiwi kwa ubora tunaokusudia na kuleta thamani ya pesa. Lakini tunachoishauri serikali ni kuhakikisha kwamba kwa kadri tunavyozidi kupeleka pesa katika Maeneo ya serikali za mitaa. Ni muhimu tukaitizama eneo hili la wahandisi ili wakasimamie miradi na kupata thamani ya pesa kama ambavyo zimepelekwa. Lakini yako maeneo ambayo yana wahandisi na wanasimamia vizuri, basi tumeiona tija, na kule ambako hatukuiona tija ndio mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali naye ameshauri, kwa sababu ni maeneo ambayo pia ameona. Kwa hiyo nadhani ni eneo ambalo nimepata taarifa haswa labda upande wa TARURA walikuwa na uhaba takriban wahandisi 200 nadhani, wameahidiwa kwamba watapatikana. Lakini ukiondoa kwenye barabara, kwenye majengo ambako mingi ni halmashauri za wilaya, labda miradi ya shule, programu za SEQUIP, Boost na kadhalika, tungetamani kuona tuwe na wahandisi ili waweze kuwasimamia mafundi, hata kama tunajenga na roko fundi kupitia programu ile ya manunuzi ambayo si ya kikandarasi, maana yake tunajenga kwa force account, basi pawepo na wahandisi ambao wanaweza wakasimamia wale mafundi roko funds kuzingatia vigezo na miongozo kama ambazo zile BOQ zinavyoelekeza.
Post account. Sawa sawa.
Na kwa nukta hii pia ni wapongeze wale maroko fundi ambao pamoja na kwamba labda kuna usimamizi hafifu wa upande wa ushauri wa mainjinia, lakini kuna kazi nzuri wamezifanya katika maeneo yetu, na kwa kweli tunawapongeza kwa sababu ni wamekosa tu labda ile taaluma, lakini kazi ile wameifanya kwa kiwango cha kuridhisha.
Naam. Sasa tuingie, maanake hapa tumezungumzia kwa ujumla katika halmashauri mbalimbali. Sasa hebu tuende katika jimbo lako la Mlalo. Katika muktadha wa hiyo hiyo tunayozungumza, wanafanyaje kazi? Unaridhika na kinachofanyika? Na je, we katika halmashauri yako una hao wataalam unao? Na kama hauna hao wataalam katika halmashauri, mnafanyaje kazi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi katika halmashauri yetu tunaridhika. Inawezekana tusiwe na kuridhika kwa 100%, lakini angalau tunaridhika kwa zaidi ya 75%.
Naam.
Kwa sababu sisi kule kwetu Lushoto tuna kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Lina vyuo mbalimbali vya kufundisha stadi za ufundi. Kwa hiyo tuna mafundi wengi wazuri ambao wamefundishwa katika vyuo ambavyo vingi vinasimamiwa na taasisi za kanisa. Kwa mfano tulikuwa tuna chuo cha ufundi Magamba Trade. Kwa hiyo kuna mafundi wengi ni wazuri, hata wewe nikikuonyesha kwamba hili jengo limejengwa na fundi huyu unaweza usikubali. Lakini tuna mafundi wa useremala, tuna mafundi wa bomba na kadhalika. Kwa hiyo tuna furaha kuona kwamba yale maeneo ambayo ardhi inakubali majengo ama inakubali ukandarasi fulani yako vizuri. Tuna changamoto eneo moja la tarafa ya Umba ambako kidogo kule ardhi yake ni kavu sana kwa sababu ni hali ya hewa ya joto, alafu udongo ni wa mfinyanzi. Hivyo inahitaji ufundi mkubwa, lakini inahitaji pia hata wakati mwingine nje ya BOQ hata ya mwongozo wa wizara, kwa sababu ardhi yake ikipigwa na jua inapasuka. Kwa hiyo hata nyumba za watu za wenyeji pia unazikuta zinakosa ubora fulani kwa kuzingatia kwamba jua ni kali, ardhi ina sinyaa na kutanuka kwa kila wakati. Kwa hiyo huku kunahitaji ufundi maalum. Lakini maeneo mengine tunaridhika na kazi zinazofanywa na wakandarasi na wahandisi na mafundi wa kiasili kabisa, na hata wewe ukifika utaridhika kwamba kazi zimefanywa na mafundi wa wenyeji.
Utashangaa. Sasa Mheshimiwa Shangazi, sasa katika kipindi hiki tumepata mvua ambazo zilikuwa zimezidi kiwango kilichotarajiwa kutokana na tishio la El Nino. Lakini pia na mambo kama hayo, miundombinu ya barabara mingi nchi nzima imeharibika baadhi, na tumewasikia wabunge hapa wakisema hapa pako hivi, hapa pako hivi, pale pako hivi. Katika jimbo lako athari umezipata? Ama mwenzetu Mungu alinyoosha mikono akasema hapana, msiguse jimbo hili la Mlalo?
Yeah. Mungu ni neema, ni Mungu ni wa neema.
Naam,
Kila linalotoka kwa Mungu tunatakiwa tulipokee, kwa sababu heri na shari Vyote vinatoka kwake.
ni jema. Naam. Yeah.
Inawezekana ametupa mvua nyingi zilizozidi wastani tunaotaka, zimeharibu miundombinu ya barabara, lakini mvua hizo hizo zimetusaidia kupata maji.
Zimeleta
Mvua hizo hizo zimesaidia mimea kumea na kupata mazao.
mazao. Naam.
Mvua hizo hizo zimesaidia hata kurekebisha hali ya hewa. Kwa hiyo Mungu ni neema siku zote, kila neema anayoitupa tunaipokea.
Naam.
Kwa hiyo sisi tumepata changamoto ya barabara kwa kiwango fulani, lakini naomba nikiri kwamba kwa mara ya kwanza tumepata changamoto katika barabara kuu ile inayosimamiwa na wakala wa barabara wa mkoa TANROADS. Lakini katika barabara zote za TARURA zilikuwa zimepitika wakati wowote wa mvua, na ndizo zilikuwa mbadala wa hii barabara kuu ambayo inasimamiwa na TANROADS.
Hongera.
Kwa hiyo tunashukuru. Na hicho kwa nukta hiyo pia nimpongeza sana mhandisi wa barabara zetu vijijini wilaya ya Lushoto ndugu Sururu na timu yake wakina Richard kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Na wameifanya hii kazi kwa sababu kwanza ni wasikivu. Wanapokwenda kwenye maeneo ya vijijini wanasikiliza ushauri wa wenyeji. Wenyeji wakiwaambia kwamba tukiwa na mvua kubwa maji yanakatiza hapa, wanawasikiliza.
Wanaojua jiografia ya eneo.
Lakini udongo huu hapa tusiuchukue tukachukue pale, wanasikiliza. Kwa hiyo utaona kwamba wametusaidia sana. Barabara zetu muhimu sana Hekchokwe Kanda Rugurua hadi Manolo ilikuwa ni mbadala wa barabara hii ya Mombo Lushoto kuja mpaka Mlalo. Japo ilikuwa na changamoto kwamba haipiti magari makubwa kwa sababu baadhi ya kona ni kali sana, magari ya tani 4 mpaka 10 yalikuwa na shida, lakini ni jambo ambalo wamekubali pia kwamba watakwenda kulirekebisha kupitia bajeti ya mwaka huu ili magari makubwa yaweze kupita. Na kwa upande wa TANROADS niwapongeze, pamoja na changamoto hii. Changamoto hii haikutokana na ubovu wa barabara. Kwa bahati mbaya ni kwamba walikuwa kuna mkandarasi anatakiwa kufanya improvement, kuboresha barabara. Akaingia site wakati mvua ndio zimeanza. Kwa hiyo katika ile hali ya kukwangua akasababisha utelezi katika eneo la Magamba kwa kama eneo la kilomita 7 hivi ambalo ni sehemu ina mlima afu ina msitu. Kwa hiyo mara nyingi pale panakuwa na mvua wakati wote. Sasa alikuwa ameshachimba, vifusi viko barabarani vikasababisha utelezi. Kwa hiyo ikatusumbua kidogo takriban wiki mbili, lakini ndio hiyo tunasema ni kadari ndizo ambazo tumepangiwa. Hatuna namna, lakini sasa eneo letu tumelirekebisha, limewekwa kifusi kizuri cha G25 kwa maana ya changalawe ambayo ina mawe ya kutosha na panapitika vizuri, na naamini hizi mvua zetu za kawaida haziwezi zikawa na athari, labda Mwenyezi Mungu akitupa ambazo zimepita kiasi, hiyo tutamwomba tuziepushe na mvua za aina hiyo.
Na tunazipokea. Haziwezi kuathiri. Tunasema barabara ni uchumi, lakini pia umeme tunaweza pia kusema ni uchumi. Hii nishati ya umeme katika jimbo lako iko namna gani? Kwa sababu tunaona serikali imejaribu sana kufikisha umeme mpaka kule vijijini ambako tulikuwa tunasema huku nako ni kugumu, lakini bado umeme umefika. Sema katika jimbo lako umeme umeupata vizuri, na kama mmepata umeme vizuri, wananchi wako wanautumiaje ule umeme ili kuweza kukuza pato la mtu mmoja mmoja, pato la Mlalo, lakini sio mkoa tu, lakini bado taifa tuweze kufaidika na watu wa Mlalo?
Na asante sana. Mimi nashukuru kwamba kwa usikivu wa serikali sasa swala la umeme katika ngazi ya vijiji tumemaliza.
Naam.
Vijiji karibia vyote vimefikiwa na miundombinu ya umeme. Viko vichache ambavyo bado haujawaka, lakini miundombinu ipo.
Imeshafika.
Miundombinu imeshafika, ikiwemo kijiji cha dada yangu Esther hapa, kijiji cha Kingugwi kule Mbaramo.
Naam.
Na ndio huko ambako kwa akili ya kawaida huamini kwamba umeme ungefika, lakini umefika.
Umefika.
Wananchi wanautumiaje? Wananchi kama ninavyosema kule sisi maeneo mengi ni wakulima wazuri wa viungo, spices. Kwa hiyo tunaamini kwamba uwepo wa umeme utasaidia hata kuanza kuchakata, badala ya viwanda vidogo vidogo, badala ya kupeleka tangawizi ghafi kwenye masoko.
Viwanda vidogo vidogo.
Sasa tunataraji kwamba tutaanza kuichakata, tuikaushe, tuichakate, tuifunge katika package nzuri kwa ajili ya kwenda hata masoko ya mbali ambako tangawizi ghafi isingeweza kufika. Lakini pia umeme ni unaleta na teknolojia. Tunaamini ufundi, ajira mbalimbali zitajitokeza.
Kama sehemu tulikuwa na vinyozi wale wa kwenye miti mikubwa, maana yake sasa zitakuwepo saluni. Kama tulikuwa pia kupitia hata mawasiliano TEHAMA TV, ikisha kuwa pale wananchi wataona, watajifunza kutoka kwa wengine, watajifunza kwa wengine kupitia nani.
Naam.
Kwa hiyo tunaamini kwamba umeme huu ni darasa pia kwa kusaidia kwamba vyombo vya habari vitakuwa vinaonekana na kufikika sehemu kubwa zaidi. Kwa hiyo naipongeza sana serikali kwa miradi hii, na changamoto kidogo kwa sababu sisi kama nilivyosema jiografia yetu ni milima, yako maeneo ambayo vijiji vimetengana sana na vitongoji.
Mm.
Unakuta kijiji kama Ng'ombo kule Mbaramo na kitongoji chake cha Kigurunde pana umbali usiopungua kilomita 3-4. Kwa hiyo tunataraji sasa kwamba ile miradi ya ujazilizi iende kwenye vitongoji kama kitongoji hicho ninachokitaja cha Kigurunde, kata ya Mbaramo kijiji cha Ng'ombo, lakini kitongoji kama cha Mhindulo, kata ya Mbaramo kijiji cha Wangwi, lakini kitongoji kama cha kule Vungwe kule kwa Viambito kijiji cha Bagai kata ya Mlalo, viko mbali, tunaamini vyote vitafikiwa. Lakini kwa huku Mwangoi kitongoji kama Soni kijiji cha Majulai, lakini kule Lukozi kuna vitongoji ambavyo viko mbali kidogo na maeneo yale ambayo umeme umeshafika. Hivi vyote kwa pamoja tunavizungumza kwamba sasa viweze kupata msukumo wa miradi ile ya ujazilizi ili Watanzania wote sasa waweze kunufaika na matunda ya serikali yao haswa kupitia nishati hii ya umeme vijijini.
Sawa sawa. Mwelekezi wangu ananiambia muda unakimbia kweli kweli. Najua mambo ni mengi sana katika jimbo, yani yana sekta nyingi sana, lakini hatutafika kote kule. Hebu tuzungumzie sekta ya elimu. Wanasema kanda ya kaskazini, ukizungumza elimu umezungumzia kanda ya kaskazini, kwa sababu wanasema wao walipata elimu toka enzi za mababu zao na wenyewe waliwekeza zaidi kwenye elimu. Sasa kuna hii programu ya Mama Samia ambayo niseme ya kumwezesha mtoto wa kike afikie ndoto yake. Hata yule aliyepata ujauzito au aliacha shule labda kwa matatizo mengine, lakini ametoa nafasi tena huyu mtoto kurudi shule na kuendelea kusoma. Katika maeneo mengine wengine wamekwama. Je, katika eneo lako, jimboni kwako, wapo hao wanafunzi au walipata nafasi ya pili ya kuendelea kutimiza ndoto zao, yani wako shuleni? Uliwahi kwenda kuwatembelea na kuwaona au hali ikoje katika jimbo lako?
Asante sana. Kama ambavyo umesema, sisi kanda ya kaskazini ni tumepata mwamko wa elimu miaka mingi tangu 1880 huko tulipoanza kupokea missionary.
Naam.
Kwa hiyo kwa mwamko tuko nao vizuri. Ndio maana mimi kwenye jimbo langu lenye kata 18 lina sekondari 30.
Bado sasa kila familia anzishe.
Kwa hiyo utaona kabisa kwamba tuko mahali pazuri.
Naam.
Lakini nikijibu swali lako, sisi kwa bahati nzuri, kwa mila na desturi zetu, nadhani pia na hali ya hewa,
Mhm.
hatuna sana tatizo la mimba za udogoni ama mimba za utotoni.
Naam. Mhm.
Kwa hiyo hatuna case study nyingi, yani tuko na zero kwenye watoto wanaopata ujauzito wakati wakiwa shuleni.
Hongereni.
Naweza nikasema tuko kwenye 0.0% kwa sababu ya mazingira kwamba ni baridi, hayashawishi, hayatengenezi nini, na watoto hawakui kwa haraka. Kwa hiyo wanaondoka katika maeneo ya shule wakiwa bado kama ni wadogo hivi, hawaja nani sana.
Mm.
Lakini pia mila na desturi zetu, wazazi bado wana jukumu la mtoto halibaki kuwa la familia, linakwenda nje ya mzazi, linakwenda kwa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo kuna uangalizi na ulinzi ambao unatuondoa sana kwenye hiyo hatari.
Wa mtoto
Sisemi haipo, lakini kama ipo ni kidogo sana, na kwa kuwa ni jambo ambalo ni baya ni aibu, hata kuripotiwa kwake ni kwa shida kidogo.
kwa kiasi. Mhm.
Kwa hiyo zinakuwa ni kesi chache sana. Unaweza kukaa ndani ya miaka miwili ukasikia sehemu mara moja tena sehemu hivyo. Kwa hiyo bado hatujapata changamoto hiyo, lakini kama ikitokea bado na sisi tunaungana na Mheshimiwa Rais kuwapa watoto fursa. Na tuliongea kabisa na mkurugenzi wa halmashauri yetu kwamba fursa hii ikitokea lazima tuwaweke watoto hawa katika mazingira ambayo yatakuwa ni rafiki kwao, kwa ajili kwanza kuondoa unyanyapaa, Kwa sababu ni jambo ambalo bado jamii haijalipokea kwa mapana.
Mm. Naam.
Lakini pili, kuwajengea confidence pia utimamu hawa watoto wenyewe, kwa sababu kuna jambo moja, inawezekana jamii ikamnyanyapaa, lakini pia inawezekana na mwenyewe akajinyanyapaa.
Akajinyanyapaa.
Kwa hiyo yote haya tunayatizama. Kwa hiyo zile shule zetu ambazo tunazo shule za kawaida tu zenye mabweni, tukasema ikitokea tuna changamoto namna hii, basi fursa ya pili tuiweke katika kule kwenye mabweni ili angalau asipate zile movement na aweze kutimiza ndoto zake.
Kwa kweli sisi tunakupa kongole kwa hilo. Na sasa hebu tuangalie miradi ya maji. Miradi ya maji kwa dakika chache zilizobaki, miradi nikupe kwa sekunde, alafu tuzungumzie dira ya maendeleo tunakoelekea miaka 50, 25 50. Miradi ya maji kwako ikoje?
Miradi ya maji mimi nitashindwa kuizungumza kwa dakika hizo chache ulizosema, kwa sababu kama nilivyosema jimbo langu limetawanyika.
Naam.
Kwa hiyo miradi inajitegemea kila eneo. Lakini tunashukuru kwamba angalau kila mahali, kwa sababu sisi hatuna changamoto ya vyanzo. Vyanzo vipo kwa sababu tunajitahidi kutunza vyanzo.
Vipo.
Kule kwenye changamoto kubwa ni kule ambako vyanzo labda vinatiririsha maji upande huo na mji uko upande mwingine, kidogo ndio tuna changamoto, lakini tunashukuru serikali, kuna jitihada ambazo inasaidia kusukuma miradi hiyo ya maendeleo ya maji, na ziko kama kata chache hivi kama Mnazi, Mng'aro, Lunguza ina miradi na Lukozi ambayo ina miradi ya siku nyingi ambayo imechakaa. Tuko sasa katika mchakato wa kufanya usanifu ili miradi ile iongezewe uwezo kwa kuzingatia maslahi mapana ya wingi wa watu na kaya zilizoongezeka katika kipindi hiki. Yeah.
Ni mbunge unakutana na baraza la madiwani kila mnapofanya vikao vyenu. Viongozi wa kitaifa wanatuhamasisha mara kwa mara twende tukatoe maoni kuhusiana na hii dira mpya ambayo tunatazamia 2025 2050. Kama nafasi yako mbunge na madiwani wenzako mnapokutana, mnatoa hii elimu kwa wananchi, kwanza waifahamu dira, lakini wajue kwamba mchango wao katika kuitengeneza dira ijayo ni jukumu lao.
Wanafahamu tunapishana kwenye tafsiri, lakini hata mwananchi wa kawaida kabisa ana vipaumbele vyake kwamba miaka 5 ijayo nataka nifanye hiki, nikifikisha labda miaka 10 ijayo ningetamani kuwa na hiki.
Naam.
Kwa hiyo inawezekana yeye asiwe na scope ya miaka 25, lakini anaweza akawa na wazo ambalo linaweza likaishi miaka 25. Ni wajibu ya watunga sera, ni wajibu wa watunga watunzi mbalimbali wa mipango sasa kukaa na kuyafinyanga sasa haya mawazo, kuyaweka katika mizania ili yaweze kuwa na sauti moja ya taifa, ambayo sasa ndio tutaita ni dira ya maendeleo ya taifa.
Naam.
Na taifa lolote lazima liwe na dira kwamba miaka 25 ijayo tunataka tuwe wapi. Na miaka 25 si kwamba imetoka kwa bahati mbaya, ni generation, ni kizazi. Kwamba baada ya miaka 25 lazima hata watu watakuwa, sisi tunaozungumza leo huenda tukawa ndio wazee. Kwa lazima tuanze kufikiria kwamba miaka 25 mzee ataishije, huduma zake ni zipi, mkulima ambaye sasa jembe limempita hawezi kulima ataishije na kadhalika. Kwa hiyo ni ndio wanasema ni generation, ni kizazi. Watakuja watu, kutakuwa na vijana wengine wakati huo, kutakuwa na watoto wengine wakati huo, lakini kutakuwa na wazee wengine ambao miaka 25 lazima tu determine kwamba maisha yao yatakuwaje. Mtoto atakazaliwa miaka 25 ijayo atasoma wapi? Atatibiwaje? Kila kitu. Kwa hiyo lazima ukiproject katika miaka hiyo, alafu sasa unachakata katika miaka mitano mitano ya utekelezaji wa ilani, mwaka moja moja utekelezaji wa budget, tayari kazi inaendelea.
Sawa sawa. Mheshimiwa, nikupe nafasi ya mwisho ya kuzungumza na wanamlalo walioko Mlalo wenyewe na walioko nje ya Mlalo, nje ya mkoa, nje ya nchi. Zungumza nao.
Ninachotaka kuwaasa wananchi wa Mlalo ni kwamba maendeleo ni jambo endelevu. Serikali na mimi kama mwakilishi wao nimetimiza wajibu kwa kiasi kikubwa wa kuhakikisha kwamba miundombinu wezeshi ya maendeleo imeshafika katika jimbo letu la Mlalo. Kwa maana yake kwamba miundombinu ya barabara, maji, umeme, masoko, magulio yote yapo. Sasa haya maendeleo mengine ni jukumu sasa la wananchi kujenga nyumba bora, Kuchangamkia fursa za uwepo wa barabara, kuchangamkia fursa za uwepo wa umeme, kuchangamkia fursa za uwepo wa maji, kuchangamkia fursa za uwepo wa mabwawa ya umwagiliaji kule ambako yatajengwa. Hayo sasa baadaye yakishafanyika yote hayo, mwisho wa siku tunatakiwa tukisema tumeboresha kipato cha mtu mmoja mmoja, hatumaanishi yule ambaye amekaa kijiweni. Tunamaanisha yule ambaye ameitumia fursa ya uwepo wa mabwawa ya umwagiliaji kwenda kulima, ametumia fursa ya uwepo wa umeme kuongeza uzalishaji na tija, ametumia fursa ya uwepo wa maji kuhakikisha kwamba hata kinga ya magonjwa inaanzia kwa kupitia usafi.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge kwa kusema nasi kuhusiana na masuala ya Mlalo. Mtazamaji, alikuwa ni mbunge wa Mlalo Rashid Shangazi, ndiye tulikuwa tunazungumzia jiografia ya jimbo lake, lakini ni yapi yamefanyika kwa mwaka wa fedha unaomalizika na mikakati ijayo, akizungumza na wanamlalo kwamba Mlalo itajengwa na wanamlalo, mlioko ndani ya Mlalo lakini mlioko nje ya Mlalo, kuhakikisha kwamba jimbo lenu linasimama mkishirikiana na mbunge wenu. Ni mengi angeweza kuyazungumza kuhusiana na vijana, vikundi vya kina mama, biashara, uchumi na kadhalika, lakini muda wetu ni mchache. Tutamwalika tena, atakuja kutuambia mambo mengi ya Mlalo. Mimi ni Victoria Patrick kwa niaba ya timu nzima ya Bunge TV, tuko hapa Dodoma kukuhabarisha kila siku na mpaka tutakapokuwa tunamaliza mkutano huu wa Bunge la Bajeti. Kwa heri hadi wakati mwingine.